Nzima ya kwa nini tuko hapa siku ya leo na malengo yetu makuu ni yepi. Lakini nichukue fursa hii kwa idhini ya shekhe wangu mwenyekiti wa UWAMU Sheikh Mohamed Abdi Obo, nimkaribishe Sheikh Abu Shuraim kwa dakika moja, ako na tangazo. Lakini baada ya hapo Sheikh Juhudi, jitayarishe kutoka Changamwe uje utufanyie introduction ya viongozi wa taasisi hii. Tumeambiwa ni taasisi iliyowaleta pamoja maimamu pamoja na walimu wa madrasa katika kaunti ya Mombasa, lakini najua kuna mengi mazuri, kwani mmoja katika watu ambao wana spend muda mwingi na Sheikh Mohamed Abdi Obo ni mimi, na najua kuna surprise kubwa ametupangia pengine leo, lakini vile vile kuna mazuri ambayo Allah inshallah akituafikia na kupitia juhudi zenu, kupitia dua zenu, basi chama hiki kitafika mbali zaidi. Sheikh Abu Shuraim, kwa dakika moja tu tangazo.
Abu Shuraim hatujafika daraja ya Sheikh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahi sina tangazo isipokuwa tu mimi nitaka kumpongeza ndugu yangu Sheikh Muhammad Obo, na pia nilikuwa tu nataka kusema maneno mawili ndani ya hiyo dakika moja, ya kwamba mtu yote ikiwa amemwona mtu ametengeneza jahazi kwa sababu ya kuokoa umma na kuuinua umma, na wewe ukaona kuwa kuna kasoro kwenye lile jahazi, labda kuna ubao waingiza maji, kalafati haijaingia vizuri, labda safari ile si safari ambayo kwamba yaenda vizuri. Moja katika mawili uyafanye. Jambo la kwanza, ikiwa utaweza hili ni bora umfuate, umwambie kwa hapa pavuja, upepo uenda hivi, usiende hivi, nenda hivi. Ikiwa safari zako ni za kwenda tu upande wa Lamu, kuna na upande wa Malindi, kuna na Mombasa. Huwezi kulifanya hilo, unda jahazi lako, alafu zile kasoro uliziona kwa chama fulani au jahazi la fulani uweze kuzitekeleza wewe. Tukifanya hivi kama alivyofanya Sheikh Muhammad Obo, tutafika mbali. Nasema hili kwa sababu nina machungu pale ninapowaona watu, wakiwaona watu wafanya mambo kama haya na kukaa kuna kasoro katika jambo lake yule mtu ambaye kwamba alifanya kama jambo hili analolifanya ndugu yetu Sheikh Obo, badala ya kufanya hivi ninavyosema, huwa ni kumshambulia, ni kumpiga na mawe. Kwa hivyo nampongeza ndugu yangu Sheikh. Hata yeye Sheikh Muhammad Obo aliona kwangu mimi, aliona kasoro nyingi, maanake tulianza pamoja, akaona Abu Shuraim anavyoenda, ingawa hajaniambia, lakini mimi nilimsoma hivyo. Enda sampuli sampuli, mara visima, mara sharukia kule, mara huku ndani ya bahari, mara haeleweki. Nilimuona huyo amejitenga pale pale, akaona vitu kama hivi. Sasa ukimuuliza pale, ana data ya walimu, ana data ya wajane, ana lakini ukija kwangu hazieleweki, mara niko kwa wajane, mara sasa lao kama angalinishambulia akakaa akawa wewe bwana, hayo unafanya sivyo hivyo, kakarusha kwa mitandao, mimi pengine labda ningelikufa moyo nisiyafanye nafanya hayo hapo kwamba ni sampuli sampuli, na yeye hangalifanya kitu, lakini Kwa hivyo tukitukua mfano huu basi tutafaulu. Hata katika dawa leo twafeli katika dawa, mtu ataka kila mmoja afanye dawa kulingana na ile dawa yake. Mimi dawa yangu ni ya semina, basi nitaka mashehe wote. Ukimwona mtu afanya mambo ya tablighi hafai huyo. Ukimwona mtu ya mimbara nini? Yani atakiwa kila mmoja afanye jambo lake katika kwa mujtama kulingamana na field yake, kulingamana na talanta yake, tutafaulu.
Shukran.
Sina uzoefu wa kuzungumza na hasa niko vile mashehe natetemeka nikaanguka.
Shukran, jazakallah khair ndugu yangu Abu Shuraim, lakini maneno yako ni kidogo, lakini anastahili kuandikwa kwa wino wa dhahabu, kwani katika yote aliyozungumza amegusia moja tu, umoja na mshikamano. Umoja na mshikamano, na ndio tatizo kubwa ama tatizo nyeti kwetu, haswa sisi Waislamu wa zama hizi, ama haswa sisi Waislamu wa mwambao huu wa pwani, tukizungumzia kuanzia Lungalunga mpaka katika visiwa vya Amu. Licha ya kuwa kila mtu ana tofauti zake, lakini angalia raha leo, Sheikh Abu Hamza amekaa na Said Al Hassan, raha iliyoje! Takbir, takbir! Asanteni sana na asante ndugu yangu Abu Shuraim kwa kutufungua masikio kwa hilo. Nimkaribishe Sheikh Juhudi aje atufanyie introduction ya viongozi Wa taasisi hii.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.